Hakuna kitu ngumu kama kudate msichana ako na watoto wawili ama watatu, na wote ni yeye mwenyewe anawashughulikia, ni yeye analipa school fees, ni yeye anafanya kila kitu. Manze, yani kudate huyo msichana ni ngumu sana, na isitoshe kwanza ako Gulf country. Manze unashangaa, Mnapendana dakika 10, hiyo dakika zingine zote ameenda missing. Ameenda missing kabisa, yani mapenzi ishapotea. Yani yake mapenzi yake yanakujanga kama button. Akipiga hivi anakutafuta. Hey, nimekumisi sijui nini nini. Ikipotea inapotea kama wiki mzima. Yaani sijui mliwafanyia nini hawa wasichana. Kwani mliwaambianga nini mkiwaacha? Mliwaambianga nini mkiwapea hawa watoto surely? Because inakuwa ngumu. Unapenda msichana tu vizuri kabisa, mmependana tu kabisa. Mnapendana tu kabisa, unamtext, unaona kabisa ameweka status. Lakini anajibu after 2 months. Mpaka unashangaa, hii ni love ama ni nini? Akirudi hivi anakuambia usijali, si tunapendana, si tutapendana tu. Ah we. Kwani mlifanyianga wasichana nini baada ya kuwaacha na watoi? Mliwafanyianga nini surely? Because inakuwa ngumu sisi ku understand. Imagine mimi nimependa tu mmoja tu. Nikapenda tu kabisa nikasema mazee huyu hata kama ako na watoto wawili, mimi huyu mimi namchukua tu kabisa. Lakini sasa tumesikizana kabisa kila kitu. Tumeambiana kabisa tutaoana nini, lakini sasa shida iko hapa. Ana zip tu. Anamaliza mwezi mmoja tunaongea. Paka hapa nimezoea. Kwani mlifanyanga nini hawa wasichana mkiwa baada ya kuwapea watoi by the way? Mliwaambianga ni please ukipeana ball na utaki si muache tena amani tu. Asituchukie sisi wengine kweli. Sisi wengine tuko serious. Mimi tutakuchukua tu, usikuwe na pressure. Lakini mnatunyamazia vibaya sana. Mimi nimekupenda, nimeamua. Nimekuambia sasa tufanyaje? We tu tukutane tuoane. Hiyo mambo ya watoto achana nayo, watoto wawili. Si ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini mimi nashangaa. Tunapendana tu, yani mapenzi yako ni kama ya button, yani mapenzi ya watu. Yani ni kabutton akifinya tu hivi anakutafuta 10 minutes. Akifinya hivi inaenda off 1 month. Mapenzi ya watu wako na watoto ni gumu. Na alafu ni wale watu wanajielewa. Ule mtu mwenye analipia mtoto yake school fees, yani anashughulikia watoto yake. Kudili na huyo mtu ni gumu. Kudili na huyo mtu ni gumu. Mimi nimetry yenyewe. Ukiona nimekuja hapa nimwambia nimejaribu na nimenishinda. Mimi imenishinda. Mtu mwingine pia ajaribu. Wallahi mimi imenishinda. Ai! Acha ikae. Na ako tu hii Gulf country hii tu hii. Ni gumu, ni gumu. Ano mtu si anakuwa ana kufocus, ana focus ama aliheartbreakiwa vibaya ama alidanganywa. Unapata juu mtu maybe wazazi wake walimwambia mazee wachana na hii mambo hii. Yeye anasema hapana, hii ni ndoa. Pa mimba. Wazazi wanakuambia sisi tulikuambia, ameacha mtoto nyumbani.